Fika hapa ndugu yangu Ali Farani. Watazamaji wanakutazama, umewasha maiki yako kweli? Wakaribishe basi watazamaji on behalf.
Bakari.
Jamani, dina iko saved hapa.
Tuko tayari.
Aha.
Wageni wenyeji.
Dula anatuacha wenyewe mezani, sio anaweka gani?
Wenyeji sawa.
Chakula gani kwako ni pendwa zaidi? Unakifurahia sana mara kwa mara?
Mimi bwana, hapo chakula nachopenda mimi kinakolea sana dawa. Kinakolea sana dawa.
Kinakolea sana dawa.
Yaani ukiekewa dawa kwenye wali samaki.
Ah.
Kakaangu toboi. Bwana mimi napenda sana wali samaki.
Wali samaki.
Yeah.
Okay. Na leo samaki yupo hapa sijui ama hayupo. Na wakati anakuja, sisi tunajua maisha yetu.
Zangu wapi?
Mara kadhaa ukiwa bachelor huwa unapenda kupika. Huwa unapika mwenyewe. Kuna wakati ambao labda unahisi ama unajua kupika in short. Unajua kupika Dula?
Kaka mimi kupika sijui. Na ndio maana niliumia baada ya kuona stendo yake kwenye mapishi.
Okay.
Mimi sijui kupika.
Utendewi haki kivipi?
Mimi napenda kula vizuri, kwa hiyo nikiwa natafuta hela alafu mwisho wa siku naleta nyumbani mke anipikie chakula kizuri, nikilishwa vitu ambavyo da naona kama vile naonewa, yani kwa sababu da unajua kwa mimi ambaye sivuti sigara, sivuti bangi, sinywi pombe, sitafuni mlungi, sivuti shisha, mimi hata mpira siangalii. Kwa hiyo kuna vitu lazima nikutane navyo ni enjoy, misosi, muona bwana, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kiukweli kupika bado sijui na sijawahi kutamani kujua.
Hujawahi kutamani kabisa kupika?
Kwanza kwa nini nijue kupika?
Kwa nini hujatamani kujua kupika?
Na kwa nini nitamani kujua kupika jamani?
Sasa si mara moja moja hata mwenzi wako ukiwa naye unamsaidia kupika siku moja moja. Eti zam, si ndio?
Sawa.
Nasemaje?
Wewe si nilikuwa naona unapika Insta wewe, una nini Insta?
Nilikuwa sipiki.
Ila
Nilikuwa napikishwa. Unajua?
Dula.
Ehe.
Mimi nilikuwa napikishwa, umeona baba. Ya.
Kwamba pika hapa. Lakini wewe sio kwa mapenzi yako wewe mwenyewe.
Sio kwa mapenzi yangu.
Okay.
Ila nilikuwa tu, yani alikuwa anatakiwa kupika na mimi ambaye sijui kupika. Mimi nilikuwa nina afadhali. Ndio maana mimi nilikuwa naona napika.
Sawa. Na
Farani, sema chochote rafiki yangu.
Mnafiki.
nilikuwa najaribu kuwaza tu, kwa mfano Rahima si alikuwa anakaa nje ya nchi. Rahima si alikuwa anakaa nje ya nchi.
Ya.
Na wewe ulikuwa unasema kwamba ukioa unatamani mkeo ndio akupikie vitu vizuri.
Laima anajua kupika. Kabla hujamaliza.
Eh?
Laima anajua kupika sana.
Sasa alikuwa
Nisikilize bro. Laima anajua kupika. Yaani Laima anajua kupika. Laima anajua kupika, narudia tena Laima anajua kupika sana.
Kupika.
Ila sio mpenzi wa kupenda kupika mara kwa mara. Hata mimi mara mwisho nilikuwa naambia mke wangu, kwa nini nimekuoa? Kila siku tunaenda kula Mlimani City. Kwa nini? Mimi nilikuwa nahisi labda hajui. Siku alopika ule bibie, ushawahi kuamka hivi yani unawaza kipolo. Ya, mimi nilikula chakula cha Laima nikawa naamka nawaza chakula kama kilibaki. Na nilikishambulia usiku, yani yeye mwenyewe anashangaa tu ananigusa hivi sipo. Mimi niko jikoni nahangaika huko na microwave nini. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajua sana kupika.
Okay.
Lakini ile ya pili juisi ilikuwa nzuri sana.
Eh?
Ile ya pili juisi ilikuwa nzito sana.
Juisi hata mwanangu atengeneza hapa. Juisi jamani, kweli tena mwanamke tena kupika juisi. Kweli?
Wifi anacheka.
Ziza. Ziza mnafiki sana. Ziza kwenye kamera unafanya kama tuko pamoja au sio? Kwenye kamera unajifanya kama tuko pamoja.
Tuko kwenye kamera au tuko wapi? Tuko kwenye kamera, tuko pamoja. Mi maana nilijua kwa dada Amina mambo ya juisi na nikabahatika ndiyo kuionja.
Pakua, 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 pakua. Pakua, yani endelea kupakua.
Juisi hainaga ufundi, yani juisi ya sukari tu na nani hizo.
Lakini bwana Dullah bana kupika, labda ulimkataza wewe kupika.
Kwani mwanamke gani Dullah alikuwa juu kupika katika hao uliowaoa?
Ah, wanajua wote kupika.
Basi natosha.
Usiniulize maswali ambayo majibu yake unayo. Mimi sipendi. Mimi sipendi unafiki.
Sasa majibu wanayo yeye alikuwa anakaa na wewe.
Basi hamna mwanamke ambaye alikuwa hajui kupika. Wote walikuwa mafundi.
Lakini mwanzo umesema kuna mmoja alikuwa juu kupika. Nani huyo alikuwa juu kupika? Labda watu wajue kwamba anakuwaje.
Mimi kinatosha kabisa.
Unajua mwanamke akiwa juu kupika.
Nani sasa?
Ah, tuleni kwanza chakula cha dada yetu.
Kwa wote walikuwa wanajua.
Wote.
Anyway, hapa mezani kuna wanasema variety. Si ndio?
Aina mbalimbali za vyakula.
Kabisa. Kuna wali, kuna embe, kuna kachumbari, tena ile kachumbari ambayo imechanganywa na mayonnaise, matikiti kudondoka, kuna eka tu wali.
Alafu wali wa nazi nausikia.
Yes. Kuna parachichi kidogo, kuna juice, kuna soda. Kwa hiyo unaamua wewe unaenda wapi.
So mchezo.
Huu ndio msosi ambao hii leo dina letu limeendelea kunogeshwa zaidi na limekuwa dina la face to face na Dullah Makabila. Aha.
Ali, umesahau kuna pilau hapa.
Kuna pilau pia, yes. Kwenye harakati zako za utafutaji wa maisha, wakati pengine umebahatika kwenda kwenye shows za nje ya nchi, si ndio? Ulisha kwenda pengine nje ya nchi alafu ukakutana na chakula ambacho yani hujawahi kukitegemea, yani inawezekana ikawa labda unashindia tu mkate, kwa sababu wapo wasanii ambao unakuta wanaenda nje wanashindwa kabisa kula chakula cha sehemu ambapo wamefikia ama nchi husika, unabaki tu labda kula mkate, maisha yanaendelea.
Kaka, mimi sio chakula tu. Yaani kwangu hamna kinachoshindikana. Mimi chochote maadamu sio sumu nitakula.
Unakula.
Nilienda Turuki, nilikula nikamaliza, sasa nikawa nawaza huyu ni chura, panya, sababu ile nyama ladha yake sijawahi kuisikia. Na mpaka leo sijataka kufuatilia. Walinitajia jina la English. Nikasema nitaenda kuligoogle nitatapika bure. Nishakula, sijafa, maisha yanaendelea. Kwa hiyo mimi siogopagi hivyo vitu. Ah, siogopagi hivyo vitu.
Yes.
Mimi huwa nakula.
Kwa hiyo uthubutu wa chakula chochote, ni mradi ni chakula sio sumu, tunakula.
Mimi nakula vizuri.
Basi Dullah ana uwezo wa kuingia mgahawa wa China na bila kuuliza akala chochote, kwa maana hiyo
Asante.
Mgawa
kwa Wachina
kwa China. Kwa China wale nao ni watu wapanya panya wale.
hawa
Mimi sasa nikwambie, mimi binafsi yangu hata mdogo wangu Medi nilimwambia juzi. Kutoka moyoni kabisa. Natamani sana siku nile nyama ya chura.
chura
Nyama ya chura.
Chura. Yaani chura alivyokaa kama halali halali hivi. Yaani wewe muangalie vizuri chura alivyokaa. Mimi nakwambia kweli.
Hakuna hii mami.
Hivi.
Kuna page hizo waga naingia za vyakula. Bro. Naweza kwa labda wanamkatakata labda nani mbwa. Mimi nafinya uso hivi. Si unaelewa? Panya nafinya uso. Kukifika kwenye chura na tabasamu kabisa, naona kabisa hiki kitu yani nauishi siku moja nile.
Okay.
Kabisa.
Okay.
Kitu gani huwezi kula kabisa? Yani hata ushikiwe panga.
Ha?
Kitu gani huwezi kula kabisa?
Nguruwe.
Hujawahi?
Sipendi nguruwe. Hata nisije kwa Muislamu.
Ushawahi kula?
Sijawahi kula. Mimi nguruwe hata harufu yake tu huwa nachefukwa.
Okay.
Okay, wakati dina letu linaendelea, nafikiri sister apatie naye sahani. Farani, vipi msosi? Kwa sababu mwenzetu tayari ushaanza kula. Tupe comment.
Uko vizuri kaka. Uko vizuri sana. Uko vizuri.
Kwenye ile sifa yako kuongeza mke wa pili vipi?
Huyu si umemwahi wewe kaka?
Sikilize. Interview na kuheshimu.
Sasa tunamuuliza tu ndugu yangu.
Huyu Dullah si dada yako?
Yes.
Nyinyi chukulieni masiara, mimi nazidi kubadilika muda unazidi kwenda.
Asante.
Au mtaalamu kasema asiolewe.
Anyway, tulimalize hapo. Dullah hataki kabisa masala na dadake. Nafikiri tuweke nukta.
Sasa Dullah, Kwa mfano sasa ndio unamtaka sasa shemeji mwenyewe mwenyewe kwa dada yako. Unatamani awe shemeji wa aina gani?
Mtu tu wa maana, sio hizi alafu nyasti, haiwezekani.
Wewe biga gani kabisa.
Dula unatutusi. Tuombe radhi.
Hapana. Hapana, wewe kwenye kamera unaonekana mtu wa maana.
Tuombe radhi. Tuombe radhi.
Nisikilize nikwambie. Mimi dada yangu siwezi kukupa hata siku moja.
Na mimi si nimeoa shehe. Mimi tayari nina mke.
Haijalishi. Sasa kama umeoa sasa tumjue umeoa nani?
Kama niliomoa
Ni mwanamke ana akili zake.
ni mwanamke ana akili zake ndio.
Gari bovu inavutwa na zima, ni kawaida hiyo.
Anyway, wakati tunapata Dina na Dula na mastori ya hapa na pale, nafikiri ni wakati mzuri pia wa kuendelea kupata msosi, lakini kwa kukushukuru Mwana Central na Mclauzania ambaye anafuatilia Central ya Clouds TV, na asante za nguvu nguvu sana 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 ziende kwako, lakini nikukumbusha kwamba huu ni mwezi Februari, na kama mwezi Februari ni mwezi wa wapendanao, na unakumbuka kwamba kuelekea Dam Dam Marathon kuhakikisha wewe unamchagua yule ambaye unahisi kabisa huyu ni mtu wako sahihi wa kukimbia naye kuelekea Dam Dam Marathon ambaye itakuwa ni Februari 27 mwaka huu 2024.
Naomba tusaidie kwa hicho pale.
Ziza, kuelekea Dam Dam Marathon, nani ambaye pengine unamwaza au bado hujamfikiria?
Kukimbia naye?
Yes.
Yupo, alafu sasa sijui ataweza kukimbia.
Alikamwe.
Alikamwe.
Alikamwe. Aya, akashakutajia. Dula wewe kuelekea Dam Dam Marathon nafikiri ni mtu gani sahihi wa pembeni yako utamshika mkono bega kwa bega kukimbia naye? Maana tuna kilomita 5, tuna kilomita 10 na kuendelea.
Yaani mtu aina gani? Star.
No, yani ule ambao unampenda, yani sio tu kumpenda kimapenzi, yani kumpenda, yani ona huyu ni mtu wangu wa karibu, ngoja nionyeshe upendo kwake.
Mimi bwana na pacha wangu anaitwa Side.
Side.
Uwe mwanangu nitakimbia naye popote, hata ukitaka nitoke naye nje ya nchi.
Anyway, Side amechaguliwa na Dullah Makabila kuelekea Dam Dam Marathon, ambapo naamini hata wewe utamchagua yule ambao utaona ni sahihi zaidi kukimbia naye. Kumbuka sasa hivi ambapo tunazungumza mwelekeo wa safari hii ya Dam Dam Marathon umeanza. Ukiniambia mimi nitakutajia pia wa kwangu kesho Jumatano nitamtaja official nani ambaye nitaambatana naye kwenye kilomita 10 tu zinatosha. Farhan, Dam Dam Marathon hii hapa, nani ambaye unamchagua wewe kwenda naye?
Mimi nafikiri mama yangu mzazi kama atakuwepo mjini nitakimbia naye. Nitakimbia na mama yangu mzazi, bi mkubwa kabisa. Nahisi ana ratiba ya kuja mjini, nitakimbia naye.
Wow.
Anapenda mambo, usije kazulia bibi mkubwa.
Anakimbia, mkulima lazima aweze. Anakimbia vizuri kabisa.
Kwa hiyo kusema mama mzazi kwamba ndo umekwepesha wale wengine, mmoja sijione ana umuhimu au vipi?
Sema unajua Dula mjanja mjanja sana.
Farani ana mke mmoja.
Unajua akitaja mama mzazi wote wanakaa pembeni ujue kwamba katajwa mkwe. Tutulie. Mbona akili mbwa.
Anyway, lakini pia huu ni mwezi wa kwanza, amini mwezi wa pili, ambao kupitia Mchongo Pesa tumekuwa tukiendelea kutoa maokoto pesa. Inawezekana ikawa tumefeli kweli kuhakikisha wewe na mpenzi wako tukawarudisha pale ambapo mnataka kurudi, kwa maana kurudiana, sawa. Ama inawezekana ikawa tumefeli kwa michongo yako mingine ambayo imefeli ya kikazi, kuhakikisha kwamba tunakurudishia ama tunakuhakikisha unapata kile ambacho unastahili, sawa.
Nyama tu.
Lakini hatujafeli kukupa maokoto, na hii leo milioni 30 zinatoka kupitia Mchongo Pesa. Sasa hivi ninapozungumza, wapo ambao bahati zao wanaendelea, wenye bahati zao wanaendelea kucheza Mchongo Pesa kupitia namba ya kampuni 321333, kumbukumbu namba ikiwa ni neno pesa kwa shilingi 1000. Hakikisha unacheza pesa ya ziada ili kujihakikishia amani, utulivu, lakini sehemu pia kusubiria zile milioni 30 ambazo hii leo zinatoka kila saa moja. Sasa hivi ninavyozungumza, wapo washindi ambao wanaendelea kutoka kwenye kila kota ya saa moja. Kwa hiyo kupitia 321333, kumbukumbu namba ikiwa neno pesa, kama unatumia Airtel Money, Tigo Pesa, Halo Pesa, T Pesa, CRDB, una nafasi kubwa sana ya kushiriki Mchongo Pesa sasa hivi kwa shilingi 1000 za Kitanzania. Tumefeli kote huko, lakini hatujafeli kuhakikisha wewe na mpenzi wako unakuwa sehemu ya kumtimizia mahitaji yake ya kumpatia maokoto pale ambapo utashinda sehemu ya milioni 30 usiku wa leo. Asante sana kuendelea kufuatilia Central. Jamani, tuna lolote kabla tujakimbia?
Kikubwa zingatia mchongo pesa, maokoto. Muhimu.
Maokoto. Dula, lolote la kumalizia kwa mashabiki zako ambao wanafuatilia Central ya Clouds TV? Mike.
Dula.
Nawapenda sana mashabiki zangu.
Tunakupenda
Hapa ndo nyumbani. Venye kuongea nimeongea. Kama kuna kitu nimemkwaza mtu ataniwia radhi. Lakini kikubwa tu muendelee kunisapoti. Mimi nawapenda sana. Nashukuru toka nimeanza muziki mpaka leo hamjawahi kunichoka. Ndio na walogaloga, lakini kuimba pia najua. Kwa hiyo nashukuru kwa support yenu. Mwende YouTube mkaandike pale Dullah Makabila Furahi, wimbo wetu na viewers 800,000 sasa hivi. Kwa hiyo ukigonga milioni net tunaachia chupa lake. Kwa hiyo niseme tunawapenda sana, muendelee kunisapoti, muendelee kusupport media yetu pendwa Clouds.
Nitakunywa mpenzi wangu.
Kwa hiyo nawapenda.
Thank you so much. Asante sana Dullah Makabila kwa niaba ya Aziza Malik, Farhan Kiham, timu nzima tukiongozwa na Suka Rubani, captain mwenyewe Muhidin, kuhakikisha kwamba tunafika salama hapa.
Kaka,
Azizi
hiyo timu ya nyuma hiyo muhimu sana. Hao ndo wanaamua utoke na rangi hiyo, utoke na rangi nyingine.
muhimu, yani
Kwa hiyo wataje mmoja mmoja bila kuchoka.
moja moja. Anyway, Azizi Kindamba, Le Big Producer, Arnold Malisa, Rosa popote ulipo, photographer wetu, Katunda Tuntu MK, super producer mwenyewe, bila kumsahau JB Kazumba kutoka CLOUDSMEDIA Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter.
Wao wenyewe wanataka kung'oa. Ya.
Umekuwa na nafasi njema sana ya kuhakikisha sehemu ya maungano ya mawasiliano yanakuwa vyema, na wote ambao tumeshiriki kwa pamoja. Hii ni Central Kisanga, tu hatari
Kisanga. Na nani
Kabla
sana.
yule pale?
hujamaliza na mimi nitaje timu yangu sasa. Na mimi nashukuru sana timu yangu, japo hajashika kamera. Kuna mwanangu Jima Uzo, designer wangu. Kuna mwanangu Saidi Pacha kabisa, mzee wa usiku mkubwa. Kuna meneja Beka, kijana wangu Amadi, mzee wa kufuatilia viwanja. Shemeji yangu Kathe.
No.
Hii ni familia kubwa sana.
Okay.
Kuna meneja Wota, mzee wa maji mengi, akipiga maji anaamka.
Bila
Security wako usiwasahau kuwapa shout out.
Security pale. Bana, familia ni kubwa. Ndio maana nasema mimi nina timu kubwa kuliko nyinyi.
asanteni sana pamoja na Zuri ambaye yupo ndani. Kwa heri.
Kaka Mwidini.
Bana, nzuri. Nzuri, nzuri kwa wapi? Mmemfungia? Kwa nini?
Angeleta.
Mnamnyima followers.
Pinya pinya. Habibi.
Come to Dula.
Ubwabwa hatari. Acha pilau. Ubwabwa.